Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe ambao unanitazama saa hii. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na leo nakuletea exclusive na influencer kama unavyomuona siku hizi baba, sio mchezo. Tuna siku nyingi hatujapiga interview kwa sababu za hapa na pale, lakini leo pia tupo nyumbani. Mambo vipi bro?
Unajua wenyewe napata hela, mi bado nipo najitafuta.
Wewe umeshapata hela, wanasema wewe ni tajiri sana sasa hivi.
Neno hilo silitaki, silitaki. Mi bado najitafuta bwana.
Hivi wewe si kati ya watu ambao wanapenda kuitwa matajiri?
Siwezi kukubali kuitwa tajiri wakati naamka saa 12, naitwaje tajiri?
Kama muuza chai.
Kulala kwenyewe nachelewa, narudi nyumbani saa 9, saa 10 usiku. Bado si tajiri.
Kabisa.
Mimi msakaliziki.
Lakini
Yaani bado niko kwenye utamaduni wa kuitwa msakaliziki.
msakalizi.
Unajua watu, unajua wenyewe hamjitambuagi wala hamuelewi. Yaani unajua ukijikubali ni raha sana. Yaani mimi bado niko kwenye jina la mjini la msakaliziki. Kwa sababu ningekuwa narudi saizi niko kwangu ndo naamka.
Mission Town.
Nakuta tu shughuli zote zishaenda za kujenga taifa. Yaani mimi tu naletewa orodha. Kama huyu kakosea natia kosa, huyu kapatia natia pata. Sasa tena nijiite tajiri wakati mimi saa 12 nishafika.
Ushakula.
Sometime hata ndege anaruka juu mtini hajaamka, mimi nishaamka.
Kwa hiyo bado wewe swala tajiri.
Bado mimi si tajiri jamani. Mimi msakaliziki mwenzenu tu.
Kabisa.
Time wote tunakutana mtaani kwenye miogo maskani. Hivyo.
Lakini kikweli Dotto, tuzungumze uhalisia kwamba kati ya watu ambao huu mwaka umewaendea vizuri, wewe ni mmojawapo. Kwa sababu hizo umekutana na mama yetu jue nchi yake, umepiga naye picha, ingawa mambo yalikuwa mengi sana. Nataka kuniambia ile moment kwako ilikuwa
Labda nikwambie iko hivi. Mimi nilikuwa kwanza, tambua hapo naongea na balozi wa taasisi. Mimi nilikuwa balozi wa taasisi wa Kizimkazi. Na mimi ndio niloidumisha na kuipaisha, kuitangaza, kuijulisha, kuambia kama huu utamaduni wetu uko hivi, uko hivi, na ili jina msilichukulie labda mtu alilitaja.
Kuitangaza.
Ndio limezaliwa Zanzibar nyumbani kwetu, alikozaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Kabisa.
Unajua yule ni mtu wa mwisho duniani kwenye ulimwengu. Wa kwanza Mungu, wa pili yeye. Sijui umenielewa?
Kabisa. Kabisa.
Brigedia mkuu wa majeshi, yani mkuu wa majeshi komando.
Kabisa. Nchi raia namba moja wanasema.
Kwa hiyo yani nimefurahi, fursa kubwa nimepewa. Fursa nimepewa kubwa, hata mkinuna ongeeni mnataka kuongea. Tayari nimesafisha nyota. Hata leo nikikoa nikisiponekana siku moja mama anajua mwanangu anaumwa anamtaka. Ndio hivyo muelewe. Kwa hiyo lazima nilinge, najivunia. Sijivunie elimu, najivunia elimu duni ya kimtaani.
Kabisa. Connection unayo.
Nilikuwa mwanaharakati wa ukweli na mpaka sasa hivi naendelea kuwa mwanaharakati wa ukweli na muhamasisha mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia oye. Alipo mama na sisi tupo, na mama tunatamba naye. Bila mama mimi nisingevaa jinzi la kuchanika chanika wala madhahabu wala nisingejidai wala nisingeweka nywele matuta matuta kama tambiza jiko wa shamba. Mama ndo kila kitu. Kaeni kwa kutulia. Mmemisi vidali vuguvugu bia za moto wa shamba nyinyi. Mama oye Samia.
Dotto, na nataka ni kwa nilichokizungumza kwamba huu mwaka umekuwa wa neema kwako. Nitakuwa nafasi.
Amna, ni mwaka wa kawaida kibinadamu. Unajua siku zote anaokuombea mabaya lazima na watu wakutetee, malaika, mitume, si yote watu waipokee, mingine ina panchiwa tu. Ndio maana ukaambiwa Mungu wa masela. Yaani unajua mimi naombewa sana mazito kwa mdomo huu nilokuwa nao. Kumbe mimi mtoto wa mjini tu. Sawa. Yaani mtu anaomba leo asubuhi asikie Dotto kamkaja au kuna kitu gani kimemtokea.
Vingine ubadilishe.
Tazidi sana kucomment. Sawa. Yaani ukisikia tu nimeposti, ukinisikia tu simu yako umepiga nimepokea, ujue nipo na wewe duniani. Ngedere.
Kabisa. Mimi Dotto, kwa sababu mimi ni kwanza ni shabiki yako, ni mtu ambaye nakukubali.
Beka mwanangu, ngoja kaleta kadi ya harusi. Mwanangu simdharau mtu. Beka jo wa Magomeni, ngoja kidogo akuone mwanangu. Mwanangu huyu simdharau. Mpambanaji mwenzangu, dalali mwenzangu. Unajua hata jina la dalali mnalikataa sana. Sisi ndio limetupa umaarufu na ulimwengu kututambua. Mwanangu wa Magomeni, big up.
Yes. Eh bana, tarehe 19 nafunga ndoa
Kaniletea kadi hapa.
Wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
na kutaka ufike ndugu yangu.
Haya. Haya.
Nikiwa kama mpambanaji mwenzako, naomba usikose kakaangu Dotto Magari, au sio?
Haya. Haya, usijali, usijali. Haya. Unaona maisha, unajua maisha usimdharau mtu.
Respect.
Mtu anakuita kwenye shughuli yake, jambo la muhimu unaona, Mr. Dotto wa shamba nyinyi. Alafu ndo utajua huyu nani baadaye nani. Acheni kudharau watu. Wewe mtu akiamka mpe haya, hajataka yake mpite. Bwana shukrani mwanangu. Big up.
Haina noma. Eh bana, poa wanangu.
Na Dotto, kati kwenye hiyo siku kubwa ya Kizimkazi, na watu walichukua machawa wale ambao wewe unawaitaga machawa, Baba Levo na Mwijaku ni kama walikuwa wanakudisi kwamba huyu anazungumza nini, ana nini cha kumshauri mama?
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, unajua kwenye maisha kila mtu na maisha yake. Alafu alikuwa na maisha ya ukweli na alofeki.
Anaonekana.
Anaonekana. Kwa hiyo mimi nilipokutana na bi mkubwa sijataka kujishaua kama wale wenzangu. Si unajua wale siku zote ndio wanajiweka wao mbele, wako kwa nani, wako kwa nani.
Ukitaka kufanya kama unamudu mama eh.
Lazima uogope wewe. Yule komando wa mwisho duniani ndio kwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo pale lazima wenyewe wakupeleke watu wenyewe wa system. Eti pale mama akakuita wewe kimbelembele na tumbo lako. We, watakukamata watakurudisha huko uzalilike. Kwa hiyo pale nilivyoitwa nikatulia, siamini kwanza kama kweli ndio mimi jina langu, nikasikia tena mara pili. Doto mwanangu Manywele, ndo nikashtuka. Na kushtuka nyewe sio ukimbilie mbele, unasikiliza wenye mji wao, wale wenye makoti meusi. Sasa ndo nikanaangalia wale tena ndo wananishika mkono, siamini.
Wanasemaje?
Unaona nilipopelekwa pale. Mimi naogopa, namuogopa bi mkubwa, siamini. Wale wenye makoti meusi, yule waziri ndo akaniambia sogea, usio na wasiwasi, ndo nawasikiliza. Wale ndo watu wa kuwasikiliza. Yaani pale ukijileta ujuaji utabebwa juu juu.
Ni kweli kwa sababu unaweza nchi iko pale.
We, ndo mtu wa mwisho, ndo mtu wa mwisho duniani, nchi yote iko pale. Kwa hiyo pale yani unaogopa wewe, unaheshimu makoti meusi tu, ndo wako kwenye kazi yao pale.
Kabisa.
Na nilivyomaliza unaona kimya, sijaleta shobo, nimetolewa nikaenda kukaa nyuma. Basi. Wao ni watu wanavyozalilikaga we. Hey, vile vitu vizito, chombo cha dola.
Ukitaka kuwa mmoja wa wazalishwaji.
We, sitaki, naogopa. Mimi nasikiza wenye makoti meusi. Leo utakuja sawa, kesho usije siji. We, wale hawachezewi.
Nimependa sana Doto. Nataka tuzungumze. Kuna dada moja sijui mna mahusiano gani, ila ni mtu wa TikTok sana. Anakupigaga simu, unamcharua, afu anakuposti. Nataka uniambie mlianzanaje vipi?
Ngoja nikwambie, kwenye maisha usimchukie mtu wala usimkasirikie mtu. Yule alikuja aende mjini, aonekane na bichwa lake kama box, aendeleze biashara zake za kimjini, atajua mwenye kama anauza ufuta pilipili, atajua mwenye. Kwa hiyo na mimi unajua maneno yangu, time yote mimi niko kazini ujue. Yaani mimi najua simu hapa ikiita najua huyu kichogo, huyu anataka kwenda mjini, huyu bichwa boxi.
Huyu fulani.
Kwa hiyo najua angalau sijasoma lakini natikinisha. Unajua sisi tusiosoma, mimi unajua namba za watu wote ninazo kichwani na shule sijaenda. Lakini hapa naweza nikasema hata namba ya mnafiki hata ya adui ninayo. Hapa hapa nakutajia kichwani.
Zipo zote kichwani.
Lakini alosoma hawezi vitu hivyo.
Kabisa. Mpaka aseme kwenye
Ndio Mungu hawezi kupa vyote. Paka angalia save.
aseme, lakini wewe kwenye kichwa tu unataka.
Kwenye kichwa mimi ninazo za namba zote za maadui ninazo hapa.
Kwa yule dada akipigwa unajua tayari huyu anataka kwenda mjini.
Najua kwa sasa mimi si influencer, kwa hiyo huwezi kumkataa mtu. Na yeye anavyozidi kunipost, mimi ananipeleka mjini kwa mimi mwenye elimu. Wengi wanasemaga oh, unavotaniwa, sio unavopostiwa, nenda sio kwa mwanasheria, maisha yako hivyo.
Kabisa.
Mimi mwenyewe nawatania watu. Sawa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo maisha yanaenda 50-50. Kwa hiyo atavonitania nini nimemtania, yote ni faraja.
Ni kwenye kupushiana ile.
Watu wamecheka, mwenye kununa anune, mwenye kucheka atacheka basi.
Kabisa.
Hii dunia kama watu wanafezeka wanaangalia utupu wao itakuwa mimi kupostiwa.
Kabisa.
Wewe vipi babu? Hapa tuko kwenye changamoto ujue.
Kabisa.
Yaani ukirudi kwako salama jioni unarudi tena kama ulivyotoka asubuhi unasali. Sio unanielewa?
Kabisa. Doto tumezungumza.
Si unajua hapa ipo eh?
Naelewa. Hiyo mimi sitaki kubisha, mimi nakufahamu.
Ipo. Unafikiri ipo mwimbo, si kujichanganye. Njoo kivingine tu, usije kama unavyokuja kirafiki, njoo kivingine uone.
Kabisa.
Na mimi sijasoma ya kichwa. Bahati mbaya jamani.
Lakini sasa hivi huyu wakina Binasi washikaji sasa hivi mna
Wadogo zangu nimemlea, usiniambie washikaji, waliniuzi tu kuchukua logo yangu.
usemwe.
Mdogo wangu salilipiwa na Nandi, wewe hujui Nandi dada ndo.
Afu Nando alimwataki hapa juzi kwa mdada wa kazi hivi ili uliona si mdada.
Hawezi bwana, sitaki maneno ile familia yangu. Sitaki maneno ile familia yangu. Bernice mdogo wangu, Nandi mjukuu wangu. Sitaki maneno familia yangu.
Kabisa.
Tuongee habari zingine.
Ila uliona ile mdada.
Sitaki ile familia yangu uliiona wewe mnafiki mwandishi wa habari. Ile familia yangu usinigombanishe.
Wewe au sio? Unataka kuizungumzia chochote?
Sitaki mdogo wangu nakuwa namuona hivi, babake ananijua, mamake ananijua, yule Bernice. Kwanza sasa Bernice yule Limo first yani. Familia yake yote ananijua. Kwa hiyo nampenda mdogo wangu. Sitaki uniambie habari zake za niambie habari zake nzuri.
Za ajabu.
Leo kapata hela kwenye mziki bei gani? Kauza simu zake bei gani? Kapata wateja. Mdogo wangu si unajua ana duka la simu.
Kabisa kabisa.
Anauza 616 anazo kama ile ninayo kwenye gari 616. Mdogo wangu anazo kazileta kibao.
Kabisa. Afu anasema ndo wana ndoa ambao sasa hivi kapu yao iko vizuri sana.
Mdogo wangu katulia kwenye mahusiano yake, ushasikia tukochoko.
Sasa wako vizuri.
Wale bwana wale wamependana tangu watoto. Kwa hiyo hata kuja kuwagombanisha kafeli. Kwa sababu tangu unajua ogopa mahusiano ya watoto wanavyoanza. Unajua wale wote wadogo bado.
Kabisa kabisa.
Yule Limo mdogo, yule Nandi mjukuu wangu mdogo. Kwa hiyo wale wamekutana tangu watoto.
Kabisa
Kwa hiyo ndio maana gurudumu lao la maendeleo linazidi kuendelea mbele.
kabisa.
Kila mtu anamjua mwenzie.
Kabisa.
Kwa hiyo waliyazoea maneno ya utotoni mpaka wamezoea maneno ya ukubwani. Kwa hiyo wale wapo mpaka mwisho wa dunia.
Hakuna mtu kwa babaishe.
Wako mpaka mwisho wa dunia. Wewe utavyoongea baya wenzao wanaambiana. Msikize mshamba huyo. Wajanja wale.
Sasa yule Limo Bei Nice alikuwa anashinda pale Mpewani, hana hata 100. Saizi yeye ndo wa kwanza yuko kwenye kakaa kwenye jiwe namna kama nyoka anaota. Hana hata 100 yule Bei Nice, leo utamwambia nini? Yule mpolipoli ana njaa yule. Aje kwenye mambo hela yule Bei Nice mtagombana.
Wewe.
Ana njaa mbaya yule Limo. Ah, muone vile vile kichogo kirefu. Bei Nice ndo kashajipata mdogo wangu, ana hela.
Ila ndo kashajipata sasa hivi.
Sio ana mivoge, ana miveite, ana hela mdogo wangu.
Kabisa.
Namkubali. Na anani respect.
Afu ana ile
Anani respect, anani appreciate, anani appreciate mdogo wangu mshamba.
hiyo hiyo. Au sio? Na pia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.